Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu, ukiweza kushuhudia mafanikio ambao waliweza kuyapata katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bila shaka hawezi kuacha kutaja katika vile vilabu bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bila kuacha kuitaja klabu ya Young African kutokana na kile ambacho walichokifanya msimu ambao ulikwenda kumalizika, ambapo umekwenda kushuhudia wakichukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii, pamoja na kufika katika nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, klabu ya Young Africa unafahamu kuhusiana na nyota ambao wapo katika kikosi chake. Hapa nazungumzia nyota ambao wamesheheni umahiri mkubwa, nyota kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kujiunga na klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba kuna watu ambao Yanga imeweza kuwapa mkono wa kwaheri na kuna wengine ambao wanakuja kuweza kuchukua nafasi za hao ambao wamepewa mkono wa kwaheri. Mpaka sasa umeweza kusikia majina kama Dickson Ambundo, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda akiweza kupewa mkono wa kwaheri na wengine kibao ambao unaambiwa klabu ya Young African inapanga kuweza kusafisha kikosi chake ili kuweza kuleta nyota wengine wapya kabisa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa unaambiwa klabu ya Young African mapema leo hii wameweza kumalizana na moja kati ya kiungo bora kabisa hapa Tanzania, ingawa kuweza kutajwa sana kutokana na timu ambayo alikuwa akiweza kucheza. Nafahamu kwamba timu zenye mashabiki wengi ni timu tatu hapa katika nchi ya Tanzania, ni Simba, Yanga pamoja na Azam, ambapo kwa upande wa timu zingine mashabiki wake ni wa kawaida sana. Kwa hiyo kuweza kusikia kwa mtu akiwa anafanya vizuri na zile mbwembwe na bashasha zinakuwa ni ndogo kwa sababu ya timu ambayo anayotoka, lakini uwezo wake huwezi kuacha kumtaja katika wachezaji bora hapa Tanzania. Anazungumzia Bruno Gomes da Rosa. Unafahamu kuhusiana na ujio wake ambao unakwenda kuweza kuamsha mji wote utaweza kusimama. Si mwingine unafahamu kabisa ni kijana kutoka kule Singida Big Star, ambao sasa hivi imebadilishwa jina, lakini awali ilikuwa ikiitwa Singida Big Star, ambapo uliweza kushuhudia wameweza kumaliza katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na wanakwenda kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wenyewe kama ikiwa ni timu ambayo inakwenda kuwakilisha Tanzania. Hivyo basi Bruno Gomes unaambiwa sasa ni mwananchi rasmi, na unaambiwa dili hilo limeweza kukamilika mapema wiki hii, ambapo umekwenda kushuhudia Gomes atakwenda kutambulishwa akiwa na jezi ya Young African, akiwa amevalia uzi wake mapema kabisa, na hii yote imeweza kuchagizwa ya kwamba Bruno Gomes anapaswa kuweza kutoka kwa wananchi ili kuweza kukamilisha mpango ambao walikuwa nao, kuweza kuziba pengo ambalo lilikuwa likiweza kuonekana, pengo la Faisal Fai Mtoto ambaye aliweza kuliacha pale likawa ni gumu kweli kweli kuweza kuzibika. Kwa hiyo wana matumaini ya kwamba wanapokwenda kumchukua Gomes na kuweza kumpa nafasi, basi itakuwa ni mwiba mchungu kwa wakipa, kwa sababu unafahamu kwamba makipa wengi wamekuwa wakiweza kufungwa faulo kamba na Bruno Gomes kwa sababu ya umahiri wake. Hivyo Bruno Gomes anakuja kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young African. Na unafahamu ya kabisa ya kwamba sasa hivi unaambiwa Bruno Gomes ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Young African, mabingwa mara 29. Tusubiri kuweza kusikia utambulisho wake.